Ujumla nimeona Mungu na wema wake kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu na wema wake kwenye maisha yangu sana sana sana. Mtu wa Mungu, nataka niseme kwamba Mungu yeye ni kweli na Mungu anapendezwa na ukweli. Mungu yeye ni haki yote na anapendezwa sana na watu wafanyao haki sawasawa, pasipo kujali nini kitawakuta kwenye maisha yao, pasipo kujali hatari itakayowakuta kwenye maisha yao. Hivyo Mungu yeye anapendezwa na watu wa namna hiyo. Basi nataka nikwambie kwamba ahadi za Mungu ni za kweli kabisa kwenye maisha yetu, kwa sababu tukifanya sawasawa na maelekezo na maagizo aliyotupa, basi yeye Mungu huwa anafanya yale ambayo ameahidi kwenye maisha yetu, na hafanyi kwa sababu sisi tumetaka afanye kwa wakati tunaotaka. Hapana, anafanya kwa wakati ambao yeye anaona ni wakati sahihi sana wa kufanya kile tulichokitaka. Mtu wa Mungu, ni kwamba wanadamu tuna tabia moja ya kwamba kile tulichotaka kutoka kwa Mungu tunataka Mungu afanye, na tunataka tumpangie mpaka wakati wa kufanya na jinsi atakavyofanya, tunataka Mungu afate mawazo yetu. Lakini Mungu yupo kinyume na hayupo sawa na vile tunavyowaza. Mungu yeye anafanya vile anavyoona yeye. Mungu anatenda kwa wakati anaoona yeye na anajibu kwa wakati anaoona yeye, na jinsi ya kufanya anafanya anavyojua yeye kwamba hivi inastahili kufanya hivi au inapasa nifanye hivyo. Sasa Mungu yeye ni kweli na atakachosema kinakuwa ni kweli. Akiahidi kitu, endapo hautatoka kwenye njia yake, kwenye reli uliotakiwa kuipita, Mungu anafanya kama alivyokuwa ameahidi kufanya kwenye maisha yako. Mfano moja ya kitu ambacho kwenye maisha yangu namshukuru sana Mungu sana sana sana, namshukuru sana Mungu. Binafsi kwenye maisha yangu nimeoa 2000 na
Nimeoa tarehe 6 mwezi wa 12 2015.
ndiyo siku ambayo nimefunga harusi pale Mbeya mjini, eneo la Igodima kule juu, shule ya msingi Iganzo kwa chini kidogo hapa pana kanisa pale nililokokea na kufunga harusi pale. Lakini tangu mwaka huo elfu mbili na
Tangu mwaka huo 2015.
24 tumeishi na mke wangu pasipo kupata mtoto kwa miaka yote hiyo, kwa miaka yote hiyo. Lakini ninachomshukuru Mungu, nilikuwa na imani sana na Mungu kwamba ninachojua Mungu kwenye hii dunia, kama ameweza kunipa wokovu, kama ameniita nikawa na wokovu huu ambao ameamua kunionyesha na kunijulisha kwa wakati huu sasa, basi mimi nikawa nalitazama kusudi la Mungu kwenye maisha yangu kwa namna nyingine, kwamba kusudi la maisha yangu huenda halikuwa kwa ajili ya kupata watoto au kufanya namna, yani vitu vya namna nyingi vya ulimwengu huu. Lakini aishivyo Mungu na kwa namna ya Mungu ambavyo yeye huwa anafanya kwa wakati, ni jambo ambalo ninamshukuru sana Mungu sana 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 kwamba tangu miaka hiyo hata sasa imekuwa tu imetokea ghafla kwamba sasa nina mtoto, sasa nina mtoto kwa namna ambayo sikuitarajia kwenye maisha yangu, kwa namna ambayo sikuitarajia kwenye maisha yangu. Na kikubwa ambacho nilikuwa nimekizingatia sana mimi, nilikuwa nimekizingatia nisitoke kwenye reli ya Mungu, nisitoke kwenye laini ya Mungu. Sasa kama yeye Mungu, yeye ahadi zake ni za kweli, hivyo tunatakiwa kuendelea kuzisimamia au kuzisubiri ahadi za Mungu. Unajua ahadi za Mungu inaweza ikaja, mwanadamu unaweza ukaona ni kama imechelewa sana, lakini ahadi ya Mungu inaweza ikaja hata kwa muda ambao wewe ingekuwa umeambiwa itakuja kwa muda fulani, wenda usingependa ije kwa muda huo. Wewe usingependa ije kwa muda huo. Kwa mfano, Ibrahimu anaahidiwa kwamba utakuwa baba wa mataifa, lakini Pamoja na Ibrahimu kuahidiwa kwamba atakuwa baba wa mataifa, hebu fikiria, linakuja kuthibitika lile neno la yeye kuwa baba wa mataifa na uzao wake kuwa wengi kama mchanga wa bahari baada ya yeye kufa. Baada ya yeye kufa. Kwa Mungu anaweza akakuahidi jambo lakini akalitimiza kwa wakati ambao anataka yeye na ni kwa makusudi yake. Hivyo mtu wa Mungu, usiwe na sababu ya kuona Mungu ni muongo, usiwe na sababu ya kumuona Mungu hafanyi. Kwa hiyo bora ni kutoka tu nitoke kwenye hii njia ya Mungu na laini ya Mungu, niende kwenye maeneo mengine ya namna yoyote, au niende kufanya jambo lingine lolote nje na Mungu, kwa sababu Mungu ameshindwa kunifanyia. Hapana, wewe endelea kusimama na Mungu, endelea kuwa mvumilivu kwa Mungu, endelea kutenda yale uliotakiwa kuyatenda kwa Mungu, endelea kuwa na msimamo wako ule ule kwa Mungu ambao unao siku zote tangu ulipokuwa ukiokoka, kwa sababu sisi binadamu tunapokuwa tunaokoka mwanzoni kabisa pale, huwa tunakuwa na namna fulani ya msimamo wenye nguvu sana juu ya Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha ni Yeremia pale, ni Yeremia, mtu wa Mungu, ni kwamba mtu anapokuwa anaingia kwenye wokovu kwa awamu ya kwanza, huwa anakuwa na wokovu wenye nguvu sana ambao hawezi kugeuzwa na kugeuka kwa namna yoyote ile. Lakini mara nyingi sana huwa tunageuka baada ya kuona ni kama Mungu hafanyi yale tuliyoyataka. Hivyo mtu wa Mungu, ni kwamba Mungu yeye ni kweli, yeye Mungu maneno yake ni amina, na yeye Mungu sio muongo na hajawahi kuwa muongo. Hivyo unachotakiwa, unatakiwa kufuata au kuendelea kusimamia yale uliyotakiwa kuyasimamia kwa Mungu. Kama ni uaminifu, basi unatakiwa kuendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu zaidi ya vile ulivyokuwa. Hata kama utaona Mungu anachelewa kufanya uliotaka akufanyie. Mtu wa Mungu, usimjaribu Mungu, kwa sababu kuna watu wengine unakuta anasema nimeweka nadhiri hii kwa Mungu, sasa Mungu akija kunifanyia jambo fulani, jambo fulani ndafanya moja mbili tatu. Mungu asiponifanyia hili jambo, unakuta mtu ana maombi ya kuweka nadhiri haya, sawa, sipingi, lakini kibinafsi kwa upande wangu nilikuwa naona eti kuwa na maombi ya kuweka nadhiri kwamba Mungu mpaka unifanyie hivi, ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Mimi nilikuwa naona hapana, ni kujitega. Mimi nilikuwa naona ni kujitega, kwa sababu Mungu hafanyi kwa akili zetu. Basi asipofanya nitamchukia au nitajilaumu juu ya Mungu kwamba Mungu kwa nini hajafanya. Lakini nilichokuwa nikikifanya ni kusubiri wakati wa Mungu ambao yeye alikuwa anatarajia, yeye alitaka kufanya kwenye maisha yangu. Hivyo mtu wa Mungu, ninakusihi sana kwamba Mungu yeye ni kweli, usiache kusubiri, usichoke hata kama unaona hajafanya kwa wakati ambao ulitaka yeye afanye. Wewe endelea kuwa na msimamo wako ule ule, endelea kuwa na nia yako ile ile, endelea kuwa na nguvu na subira ile ile uliotakiwa kuwa nayo. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe na Mungu akubariki sana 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 kwa kupoteza muda wako na wakati wako kwa kunisikiliza dakika hii. Amen.